Kitu kingine ambacho kinawakumba watu wengi ni kwamba mjamzito hatakiwi kula kiafya. Hili ni jambo ambalo linawakuta watu wengi sana. Mwingine ananiuliza, daktari, mimi ni mjamzito, je, naruhusiwa kutumia sayansi ya mapishi? Yes, wote tunastakiwa kula kiafya, hakuna excuse. Tena unapokuwa mjamzito ndo unatakiwa uwe makini sana katika kula kiafya, kwa sababu mfano unywaji wa pombe wakati wewe ni mjamzito inaweza ikasababisha mtoto kamzaa na ulemavu wa kuzaliwa nao. Unaweza kukuta fuvu la kichwa halijafunga, uti wa mgongo haujafunga. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba ile pombe ulioweka wakati mimba bado ni changa imeenda kuinterrupt zoezi la utengenezaji wa baadhi ya viungo katika kwa mtoto. Sasa kula kiafya kunatakiwa. Mtoto pia anahitaji madini ya kutosha, anahitaji vitamins za kutosha. Kwa hiyo afya ya mama ni sawa na afya ya mtoto. Katika sayansi ya mapishi unajipatia viinilishe vingi sana. Mfano kwenye mboga za majani na baadhi ya matunda utapata kiwango kingi sana cha folic acid. Lakini pia tunapata madini ya chuma. Bioavailability ya madini ya chuma katika mpangilio wa vyakula vya sayansi ya mapishi ni mkubwa sana. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba tatizo la damu wewe mjamzito itakuwa ni historia, kwa sababu ili damu iweze kutengenezwa unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Unahitaji uwe na folic acid, unahitaji uwe na madini ya chuma, unatakiwa uwe na vitamini B12, unatakiwa uwe na vyakula vya protini, mafuta na vitamin pamoja na wanga. Sasa unaona sasa, kumbe ili damu iweze kutengenezwa tunahitaji madini ya folic acid, tunahitaji vitamini B12, alafu pia tunahitaji na nini? Tunahitaji na madini ya chuma. Vitamini B12 na madini ya chuma yanapatikana kwa wingi sana katika sayansi ya mapishi. Kwa hiyo huwa siamini mtizamo wa mama mjamzito ambaye anasema ya kwamba mimi nikitekeleza sayansi ya mapishi yaweza kuwa nitakosa viinilishe ambavyo vinamsaidia mtoto. Hapana, tena utapata viinilishe lukuki. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba mama ambaye anakula vibaya wakati wa ujauzito anaweza akaibua magonjwa ambayo yalikuwa yanaendelea kimya kimya, ambayo yawezekana angepata miaka 5 ijayo. Mfano kisukari wakati wa ujauzito unapata gestational diabetes. Haimaanishi kwamba ulikuwa huna kisukari. Mara nyingi mama ambaye anapata kisukari katika wakati wa mimba, ina maana ya kwamba alikuwa hatua ya pili ya ugonjwa wa kisukari, maana yake alikuwa ni pre-diabetic, alikuwa ni mtainiwa wa kisukari. Kwa hiyo ile mimba imeibua lile tatizo. Kwa hiyo unapokula vibaya wakati wa mimba, hata kama kulikuwa na silent condition inaendelea, unaibua ile hali. Labda pia unaweza ukapata shinikizo la damu wakati wa ujauzito. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza yakatokea wakati wewe una mimba. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba unakula vizuri wakati wa ujauzito. Lakini pia ulaji mbaya wa mama wakati wa ujauzito unaweza ukasababisha ukamzaa mtoto ambaye ana kisukari aina ya kwanza. Unaweza ukasababisha ukamzaa mtoto ambaye ana pumu. Ni kwa sababu gani? Hii inategemea na mama alikuwa ana predispose mwili wake katika aina gani ya vyakula. Kwa hiyo mama mjamzito unatakiwa uwe makini sana pale unapobeba mimba, vyakula ambavyo unatakiwa kula, ndo hapo sasa unatakiwa ule smart. Tunaelewa? Sema sisi hatuna mazoea ya kwamba kabla hujabeba mimba unatakiwa ufanye nini? Uwasiliane na daktari akushauri vyakula gani uache, vyakula gani ule, vilevi gani uache, na dawa gani utakiwa kuzitumia wakati wewe mimba yako ni changa, na dawa gani unatakiwa utumie katika mimba inapokuwa na umri gani. Umeelewa eh? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana, lakini watu wengi huwa hawazingatii. Hata kudhibiti uzito kabla hujabeba mimba pia ni jambo la msingi sana, ili usiweze kuibua magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mama mjamzito Hauna excuse na utaenjoy na utamlinda mwanao na utapata viinilishe vyote endapo ukitekeleza sayansi ya mapishi. Katika sayansi ya mapishi hatujinyimi, kwa sababu kuna alternative nyingi sana za vyakula ambavyo unaweza ukala ukashiba na ukamnourish mtoto wako vizuri kabisa. Natamani sana uwe miongoni mwa wakina mama ambao wameweza kujifungua huku wakiwa wanatekeleza sayansi ya mapishi. Okay, kuna kina mama ambao wananyonyesha, lactating mothers. Mama ambaye ananyonyesha anakuwa na fikra kwamba labda ni ugali tu ndo unaoongeza maziwa, labda ni ubwabwa, ni tambi, hizo mitoli ya ndizi ndo vitu ambavyo vinaongeza nini maziwa. Lakini nataka nikwambie siri moja kubwa sana. Ili mama aweze kupata maziwa, cha kwanza mama anatakiwa awe hayuko kwenye msongo wowote wa mawazo. Mfano, mama anapomaliza kujifungua kwa upasuaji na mama anayejifungua kwa njia ya kawaida, mama anayejifungua kwa upasuaji atachelewa sana kupata maziwa kuliko mama aliyejifungua kawaida, kwa sababu mama aliyejifungua kawaida hajawa subjected katika stressful environment kama mama ambaye amejifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo atachelewa sana kupata maziwa, lakini huyu atawahi kupata maziwa. Kwa hiyo mama, cha kwanza kabisa, mama anatakiwa awe kwenye comfort zone. Pia mama anatakiwa asiwe katika mauzi. Mama unapokuwa katika mauzi, maziwa yanakata, katika migogoro hata katika ya kifamilia. Kwa hiyo cha kwanza unapoona maziwa yamekata, angalia hivyo vitu. Pia mama unatakiwa upate usingizi wa kutosha. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakupatia maziwa mama, tofauti na fikra kwamba ni vyakula tu ndo vinavyoongeza maziwa, mama unatakiwa uwe na muda wa kutosha wa kumnyonyesha mwanao, yani breast nipple stimulation. Unatakiwa mtoto kadiri anavyonyonya ile chuchu ndivyo anavyokusisimua wewe, anasisimua zaidi homoni inayotengeneza maziwa imwagwe kwa wingi na upate maziwa ya kutosha. Ndio maana kina mama ambao ananyonyesha jioni tu alafu anaenda kazini, inakuwa ni changamoto sana kupata maziwa ya kutosha, kwa sababu ana muda mchache sana wa kustimulate mwili wake. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kitu kingine cha tatu ili uweze kupata maziwa vizuri sana mama ni kwamba hakikisha unakula unashiba. Kwa hiyo principle ni kushiba. Sasa watu wengi kushiba wanakutafsiri ni kula vyakula vya wanga na sukari. Unaelewa? Hapo ndipo wanawake wengi wanavyonenepa sasa. Kwa sababu gani? Vyakula vya wanga na sukari huwa vinaleta njaa kali sana. Yaani unapiga mtoli wako sasa hivi, unapiga na juisi, hayaishi hata masaa mawili, njaa kali mpaka unatetemeka. Kwa sababu unakula vyakula ambavyo havikusustain kukaa muda mrefu. Kwa hiyo epuka vyakula vya wanga na sukari wakati unanyonyesha. Na hivi ndivyo vinavyowapumbaza wengi. Wanasema, oh, mimi nina tumbo la upasuaji. No, kwa sababu zile surgical blade, vile visu vya upasuaji havina element zozote zinazosababisha kitambi. Na kwa hiyo ninachokushauri tu, asilimia kubwa kina mama ambao mnateseka na kitambi baada ya upasuaji ni kwamba hamna elimu jinsi gani ambavyo unatakiwa ule unapokuwa unamnyonyesha mwanao. Na wengi sasa mnakuwa mnajipotosha kwamba vyakula vya wanga tu ndio vinavyoongeza maziwa. Actually katika sayansi ya mapishi sio kwamba hautapata sources za wanga. Utapata kwenye kwa mfano kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi nimeweka mnyonyesha mtoto wake na akapata maziwa ya kutosha. Cha kwanza unakula unashiba vyakula ulivyoruhusiwa kula katika sayansi ya mapishi. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ni kwamba hakikisha unatengeneza mitori ile kwa kutumia vyakula ulivyoruhusiwa katika sayansi ya mapishi. Pia tuna alternative, kama umezoea kula mikate ya ngano, umezoea kula mikate sio ya nini kule, sasa huku utatumia chapati za kumimina za almond, chapati za kumimina za korosho, chapati za kumimina umechanganya labda unga mbegu za maboga labda na korosho, halafu pia utatumia mikate yake. Kwa hiyo unajikuta kwamba unashiba, una enjoy bana. Wewe tu ushindwe kufanya diet vizuri huku unafanya nini? Huku unanyonyesha. Kwa hiyo mama unayenyonyesha pia unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa Kula, kwa sababu unaweza kupungua uzito huku ukiwa unanyonyesha na mwanao anapata maziwa ya kutosha. Katika sayansi ya mapishi hatujinyimi kula, tunakula tunashiba.